Lakini introduction zaidi nitaomba CEO pale aweze kufanya introduction. Tusamehe kwa sababu hajui Kiswahili, ataongea Kiingereza. Yeah. Bwana Manan, karibu.
Hey, thank you everyone for coming. We are Inara Ceramics. We are into tiles and other building construction materials, and we are collaborating with the best Baba Levo, and we will be working together. He's going to be our brand ambassador for our company, and we look forward to working with Mr. Baba Levo.
Thank you very much. Kwa wale ambao hamjaelewa bwana, CEO anaongea anatema ung'eng'e, ni lugha tupu. So nataka niwaambie kitu kimoja, ndugu zangu waandishi wa habari. Kwanza nina furaha kubwa kwa uwepo wenu kwa wingi huu, inaonyesha wazi kwamba bado tuko pamoja. Kuna siku nilikuwa nawaza, kuna siku labda naweza nikaita press conference nikakutana na maiki mbili tu au tatu, lakini mmekuwa mkijitokeza kwa wingi na lengo ni kusupport mambo ambayo nayafanya, kusupport juhudi zangu, kusupport harakati zangu pamoja na makampuni ambayo nafanya nao kazi. Tumekuwa tunafanya kazi kwa miaka mingi sana na waandishi wa habari, na muda wote nimekuwa nikiwashukuru kwa namna ambavyo mnayapeleka yale yaliyo mema kwa jamii kuhusiana na Baba Levo. Nasema asanteni sana. Lakini leo kilichotukusanya hapa, ameongea bosi wangu pamoja na CEO. Leo kwa mara nyingine nina furaha kujiunga na familia ya Inara Ceramic. Inara Ceramic ambao kiuhalisia wao kazi kubwa wanaoifanya ni kutengeneza tiles original. Tunarudia tena hapa ndo kwenye msisitizo, kutengeneza tiles original ambazo zitatumika katika nyumba zetu Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa nini nimekubali kufanya kazi na Inara? Kwanza nimeangalia katika makampuni yote, mimi nimejenga nyumba, lakini moja kati ya kitu ambacho kilinitesa zilikuwa ni tiles. Unaweka tiles leo, lakini baada ya miezi 6 au miezi 7, mwaka, tayari zile tiles zishapoteza mvuto, zishapoteza muonekano, wamepakapaka rangi tu pale juu. Watu wakitembea kwenye ofisi siku mbili tatu, unaona kabisa imejichora mstari wa miguu ya watu inapopita. So hawa Inara Ceramic wao tiles zao ni original, na mimi Baba Levo leo natangaza hapa kwamba nitakuwa dhamana ya Inara Ceramic kuhusiana na tiles. Kama kuna mteja wetu yeyote atanunua tiles zetu alafu baada ya miezi 6 au mwaka zikaonesha dalili yoyote aidha ya kupauka au kuharibika, mimi Baba Levo namrudisha tena dukani ili aende akapate tiles zingine. Tuna uhakika na biashara ambayo tunaenda kuifanya. Watanzania wamekuwa wanapoteza mamilioni ya fedha kwa kufanya biashara au kununua tiles za watu ambao kiuhalisia sio genuine, sio tiles ngumu, sio tiles zenye muonekano mzuri. Sisi tuna tiles za kila aina. Narudia, tuna tiles kwa ajili ya bafuni. Kuna watu wanataka kwenda kuoga, wakiwa wanaoga wanatakiwa kuwa wanakanyaga chini kwenye tiles ambazo hazitelezi. Nadhani mnajua kama kuna watu wengi sana wamekuwa wanafariki kwa kuteleza chooni, kisha wanapiga kisogo, anaonekana kama ametumiwa jini, lakini sio jini hilo linalomsababisha anguke, sio jini, ni tiles, tiles ambazo zinateleza. So sisi tunazo tiles kwa ajili ya bafuni, tunazo tiles kwa ajili ya jikoni. Tunajua jikoni kuna heka heka nyingi, mafuta yanamwagika, sijui nini, nenda rudi, vyombo vinaanguka na kila kitu. Tunazo tiles ambazo zinaweza kuhimili mikiki mikiki yote kwa ajili ya jikoni, lakini pia tunazo tiles kwa ajili ya chumbani, nasoma na sehemu ambapo tunalala, unalala usingizi, kabla hujakanyaga kitanda chako unakanyaga kwenye nini? Tunazo tiles ambazo ukikanyaga zinaufanya mguu uwe na ujiandae kwa ajili ya kwenda kwenye kitanda kulala. Sisi Inara Ceramic ambao duka letu kubwa au ofisi yetu kubwa iko Kariakoo, mtaa wa Sikukuu na Swahili na Kipata, mtaa wa Swahili na Kipata. Pale ukifika utakutana na kila aina ya tiles. Tunazo tiles kwa ajili ya ukutani, kwenye ukuta, kwenye kuta za nyumba zetu. Watu wengi wamekuwa wanahangaika nyumba kupaka rangi, kufanya nini, ambazo kwa muda mchache pia rangi zetu tumekuwa tunaziona Zinashambuliwa na fungus, chumvi chumvi, and then baada ya hapo rangi inapoteza muonekano. This time around tunazo tiles ambazo unao uwezo wa kuziweka chumbani kwako, unao uwezo wa kuzibandika ukutani, kwenye ukuta wa bafu lako. Zina uwezo wa kuhimili maji, hata zimwagikiwe maji kwa kiasi gani, bado zina uwezo wa kuhimili hiyo mikiki mikiki. Sisi Inara Ceramic tunazo hizo tiles, na nimekuambia kama tutakupa tiles leo alafu baada ya mwaka zikawa zimepauka, zinaonekana hazina mvuto, njoo dukani kwetu tukupe zingine mpya. Sisi tuna uhakika tunachokifanya kwamba tiles tutakayokupa utakaa nao miaka 10 ikiwa na muonekano ule ule. Tunazo tiles kwa ajili ya kuta za nje. Sikilizeni hii, kuna kuta za ndani na kuna kuta za nje. Tunaona kwenye mahoteli makubwa kama hapa tunapofanyia press, kuta za nje unakuta nje wamebandika tiles. Sisi tunazo tiles za maua ya tofauti tofauti kwa ajili ya kuta za nje tu, nguzo, kwenye nguzo za nje zile tunazo tiles kwa ajili ya shughuli hiyo. Tunaomba Tanzania unganeni na sisi Inara Ceramic kwa ajili ya kuhakikisha mnapata kitu kilicho bora na kuepuka hasara ya kurudia rudia kujenga. Unajenga leo, baada ya miezi 6 mwaka unataka kujenga tena. Hapana, Inara Ceramic tutakupa kitu genuine, original kabisa, ambazo ni ngumu, na sisi tunatengeneza bidhaa zetu zote kutoka India, hatutengenezi kutoka China. Najua Wachina wanashashambulia sana soko la hapa Tanzania, wanakuuzia tiles za kupakapaka rangi, mwisho wa siku baada mtu akitembea tu na moka yake siku mbili tayari ishatoboka. Sio sisi, sisi tunatengeneza kutoka India na kupitia Inara Ceramic mtaniona nikiwa niko India, naenda kuona namna ambavyo wanatengeneza hizo tiles huko India. Naomba ndugu waandishi wa habari, pelekeni habari kwa Watanzania wote kwamba Inara Ceramic iliyopo Swahili na Kipata hapo Kariakoo inayo furaha kuambia kwamba muda wa kujenga kurudia rudia umefikia mwisho, na tunakupa tiles original. Wasanii wa Bongo Flava ambao wanajenga, tumeona kuna mwehu mmoja hapa alijenga ghorofa lake tayari, mkienda pale mtaenda kushuhudia madhara ya kutumia vitu vya hovyo kwenye nyumba. Tayari vitu vishaanza kuharibika haribika. Ni kwa sababu gani? Anakurupuka, anachukua vitu vya bei rahisi vya hovyo hovyo, mwisho wa siku anapata hasara. Kwa ghorofa lina miezi 3, lakini ukiliangalia ni kama lina miaka 40 kwa namna ambavyo limechoka kwa kutumia vitu feki feki. So hapa kwetu Inara Ceramic utakutana na vitu original kutoka India, na ninasisitiza tunauza vitu original, lakini tunauza kwa bei ambayo ina tunasema affordable, inahimilika kwa Watanzania. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari, naomba mkawaambie Baba Levo kwa sasa yuko na Inara Ceramic kutoka India mpaka Tanzania. Sasa hivi mtaona mambo ya kuchi kuchi hotae kutoka hapa Tanzania mpaka India. Kwa kweli Mungu ni mwema jamani. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunao maduka yetu mikoa mbalimbali. Kwa mfano ukienda Mwanza, Nyerere Road, au sio bana, Inara Ceramic tupo. Lakini ukifika Kawe hapa Dar es Salaam, achana na Kariakoo, njoo Kawe. Ukienda Kawe, Kawe Center pale, ulizia Inara Ceramic utapata tiles original. Lakini pia tunaweza kukufanyia delivery popote ulipo, popote ulipo Tanzania, sio Dar es Salaam, Tanzania, uko Kigoma, uko Mbeya, uko Arusha, unahitaji kupata tiles kutoka Inara Ceramic, tiles original, wewe tuambie, na tunawatajieni namba za simu hapa. Naomba Watanzania wajue namba ya simu ile. Na watajia namba ya simu ambayo utapiga hapo utaletewa, hata kama unataka bewa 50 za tiles utaletewa kwa ajili ya ujenge ghorofa lako na uwe na amani kwa kutumia tiles original. Nataka ni kiongozi anitafutie namba hapa, niwatajie hapa ndugu zangu wa Tanzania. Namba ya simu ni 0673 0673 90 09 20. Narudia tena. Naomba nirudie tena. Namba ni 0673 90 09 20, au unaweza kuitaja hivi 0673 900 920.
0673 900 920. Namba hiyo ukipiga popote ulipo Tanzania utaletewa bidhaa kutoka Inara Ceramic. Sisi tunauza tiles tu, hatuna biashara nyingine ambayo tunaifanya. Tunahakikisha Watanzania tunaokoa fedha zenu kwa kutumia tiles ambazo zinaendana na mazingira yetu ya Afrika. Naitwa Baba P kutoka Inara Ceramic, New Ambassador hapa. Mkataba uko hapa, tusaini ili watu wafike kuona kama.